Ya mazao yetu. Nimetazama mfumo wa kulipa na kulipwa, wa kuuza na kulipa. Na mimi ninaposema kilimo, naomba unisikilize, bado naenda. Nimekuja kwenye bei ya kahawa anayoisema huyu kwamba tunalima wananchi wa Bukoba vijijini, tukishalima wakati wa kuuza serikali inaweka mkono wake, na tumefika mahali tumeshindwa kupata ushindani wa bei. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukipata mtetezi mzuri ndani ya bunge tukaendelea kupiga kelele, inawezekana tukafanikiwa katika hilo. La pili ni barabara. Wananchi wa Bukoba vijijini, 75% ya barabara zetu ni mbovu. Tunajua hatuna barabara, na hasa zile za kuunganisha makao makuu ya kata zetu na vijiji. Na nasema hivyo kwa sababu huwezi ukapata faida katika kilimo chako kama wewe una barabara za kwenda kupitisha mazao yako kwenda kupeleka kwenye soko. La tatu ni ukosefu wa maji. Nyinyi Katoma afadhali mna mradi na ni karibu na ziwa, lakini wenzenu katika kata za mbali ambazo zimekaa mbali kilomita 100 kutoka Bukoba mjini hapa hawana maji safi na salama kabisa. Lakini la tatu niliongelea kuhusu afya, kwamba sijasema, mama naomba unisikilize, sijasema kwamba hatuna zahanati. Atakayesema kwamba Conchesta anagombea anasema hatuna zahanati si sahihi. Mimi nimewaambia watu wa Bukoba vijijini kwamba ajenda yetu ya Bukoba vijijini iwe ni kuna nini ndani ya zahanati. Tuna madawa, tuna manesi, tuna vipimo. Hayo ndio ajenda yetu ya kutetea kwamba okay, umetujengea jengo lakini ndani ya jengo hakuna chochote. Lakini wananchi, nimekuja na gharama sasa ya matibabu ambayo wanawake pamoja na huyu anayepiga kelele, ukienda kujifungua unapaswa ulipe pesa, yaani bilebi no mwana no msolera. Wamama mpo? Mimi hiyo nimeiona kama kero, nisijua wengine, mimi nimeiona nyeti kuzara. Mimi nishazaa miaka ya 40 huko iliyopita, au sio? Kama mtu na mtoto wa miaka 40 na maana nimezaa leo. Mnaozaa leo ni mlipira ushuru wa bana. Jambo ambalo mimi kama Conchesta na kama mwanamke nimeona linastahili utetezi, kwamba unapata mimba sasa, badala ya mimba kuwa furaha ndani ya familia inakuwa karaha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.